Marhaba, mambo? Mimi mzima kabisa. Nani? Oh,
Siku zote katika maisha usimdharau usiyemjua. Usemi huu umevuma kwenye masikio ya Watanzania wengi zaidi. Lakini leo UoI TV inakukutanisha na Willson, kijana mwenye matatizo ya macho lakini mwenye vipaji vya ajabu duniani. Kijana ambaye alizaliwa Iringa na baadaye kuelekea katika visiwa vya Lamu huko Mombasa. Hakuzaliwa akiwa na changamoto ya macho, la hasha, ni matatizo ya kiafya tu ambayo yanaweza kumkumba mtu yeyote yule. Changamoto yake ya macho ilianza mara baada ya kuugua ugonjwa wa surua miezi 6 tu baada ya kuzaliwa kwake. Kama ilivyo kwa wazazi wengine ambao hupenda watoto wao wafanikiwe kielimu, wazazi wa Willson walimwanzisha shule ya msingi Mwaya iliyopo Kilolo. Baadaye akajiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Songea Boys kwa muda wa miaka 4 tu hadi hapo 2016. Baada ya hapo Willson akajiunga na Chuo Kikuu cha Iringa kwa ngazi ya stashahada ya sheria. Je, ni nani aliyekushauri kuomba kusoma chuo hiki?
niseme tu kwamba niliomba mimi mwenyewe vyuo tofauti tofauti, lakini nikapendelea kuwa hapa. Kwa hiyo inamaanisha hakuna mtu yoyote alinishauri, isipokuwa mimi tu nilijishauri, nikafuatilia viungo vya kuweza pata hiyo website ya kuingia, nikaingia, nikaweza kuomba application, nikafanya application, lakini nikaona hiyo haitoshi pia, nikafika hapa nikachukua form nikaomba kwa soft, lakini pia nikachukua hard copy, vyote nikaweza kujaza na nika accepted, nikaja.
Hapa. Kitu gani ambacho kilikuvutia sana mpaka kubaki hapa Chuo Kikuu cha Iringa?
Nadhani ni ile infrastructure tu, lakini pia unajua mtu ukipata reception nzuri unaonyesha kwamba kama ni ile beginning vile unaanza unaonekana unaonyesha kwamba kuna mwanzo mzuri, basi nadhani pia na mwisho pia unaweza kuwa mzuri. Kwa hiyo kilichobaki ni juhudi zangu.
Unashirikiana vipi na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa uwapo darasani?
Yaani ushirikiano na wanafunzi sio ni nzuri kwamba kupitia discussion, majadiliano mbalimbali, kama tunajadili vitu kadhalika na kawaida tu kwamba tunajadili, tunafanya kazi tofauti tofauti, na kwa sababu mimi pia katika matumizi ya vifaa vya electronic niko vizuri, kwa hiyo mambo kama hayo huwa hayanisumbui kwamba mimi naweza nikaifanya kazi au wao wanaweza kaifanya kazi safi kabisa, kwa sababu yote yanakuwa ni yanatoa matokeo.
Mbinu gani za ziada ambazo unazitumia ili kuweza kuwa sawa na wengine?
Tuseme kuna baadhi ya njia. Kwa mfano, tukiangalia kwa YouTube channel mbalimbali, channels mbalimbali za zinazofundisha mambo ya sheria, lakini pia kuna websites mbalimbali, lakini hayo yote yanahitaji mtu uwe na nini, yani uwe unajua kwamba unatakiwa uingie wapi, kwa sababu mpaka unaingia huko kwenye hizo channels kwamba ulishawahi pata links mbalimbali. Sasa ili niweze kupata knowledge sawa, ni lazima niingie kwenye hizo platforms. Hizo platforms niingie na nisome kwa ustadi, lakini pia niweze fuata ma lecturer, niweze kuwafuata ma lecturer kwa muda wa ziada, achana na ule wa kiada ambao sote tunaingia class, ni ule wa ziada sasa kwamba tunaingia klasi, tunamfuata mwalimu na tunazungumza, tunajaribu kutatua mambo kadhalika, alafu hivyo tunakuwa katika usawa fulani.
Sawa, na labda mtazamaji anataka kujua, unasema unatumia YouTube.
Na
Ya YouTube unawezaje kuingia kwenye simu, Willson?
kuna access mbalimbali. Nikiangalia kwa mfano, labda nimetumia kiungo cha kuingia YouTube fulani account, yani link ya kuingia, yani nimetumia Kiswahili kiungo, kwamba mimi kifaa changu chochote cha mawasiliano lazima kiwe na talkback assistance, kwamba kinaongea, kinakuwa kina talk, yani kila unachokifanya kinakuwa kinakwambia. So ni issue nyepesi sana, issue ya kujua lugha na jinsi ya kutumia kifaa hicho basi.
Lakini kwa sababu unakuwa na link ambayo ni ile talkback assistance kwamba inazungumza kwamba hapo unafanya nini, hapo unafanya nini.
Mm.
So inakuwa ni rahisi sana katika kuweza ku access hivyo vitu vyote.
Achilia mbali masuala ya kielimu, kijana huyu anawashangaza watu wengi kwa uwezo wa vipaji alivyokuwa navyo, kama vile kuandika vitabu mbalimbali na kuigiza. Ndoto zake zilikuwa aje kuwa mwandishi wa habari, lakini nini kilichomsukuma yeye kuja kusomea sheria?
Willson amependa soma sheria kwa sababu kitu cha kwanza amelelewa katika mazingira hayo.
Mm.
Kwamba mimi kuna watu ambao wakati nakuwa kipindi hicho naona wanasoma sheria, lakini kuna mambo tofauti tofauti wakiyafanya ya kazi ya sheria, nikavutiwa nayo.
Mm.
Lakini pia ndo ikawa career yangu mwenyewe, nikawa napenda sana sasa kusoma sheria. Kwa hiyo maisha nilikuwa napenda kusoma vitu viwili, sheria na uandishi wa habari.
Mm.
Lakini baadaye nikaja kuona kwamba sheria inakuwa ni itani attract zaidi, yani kwamba nitavutiwa zaidi na sheria. So nikapenda zaidi zaidi kusoma sheria. Hivyo.
Licha ya sheria kumteka zaidi Willson kimasomo, lakini bado hakukata tamaa kwa ndoto yake ya kuwa mwandishi, kwani ameamua kujihusisha na uandishi wa vitabu na uigizaji. Nani hasa aliyempa wazo la kuandika vitabu?
Nilivyokuwa young zamani kidogo, nilikuwa napenda sana story.
Mm. Mm.
Lakini wakati nilivyokuwa napenda sana story, baadaye nikaja kugundua kwamba, nikaja kujiuliza kwamba hivi nikiwa napenda sana story, kuna kitu gani ambacho kiko ndani ya story. Nikaja kugundua kwamba ni hadithi. Kwamba ni hadithi, kwao na nilivyosoma soma sekondari nikaja kugundua, kumbe naweza kucreate hadithi ya mfumo fulani alafu ikawa ikavutia. Ndio hata filamu pia zimetokana na hadithi. Movie yote ile ambayo twazitazama zile movie zinatokana na hadithi. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba hadithi imechukua kila kitu. Na maudhui ya kitabu hicho kilichokuwa ni ambacho ni Left from Crossroad, nadhani ni kutokana na kwamba ni vile nature tu ya kwangu kwamba ni mtu ambaye napenda sana kushare mawazo na watu wengine, na ndio maana nimejua mambo ya crossroad. Napenda sana hadithi, nimesimuliwa na watu wengi, nimewasimulia watu wengi. Kwa hiyo nadhani ni sababu ya mimi kupenda hivyo vitu. Lakini pia ni wakati nafuatilia nikaja kugundua kwamba kumbe hata mimi pia ninaweza kufanya.
Mm.
Kwa sababu nilijaribu kutengeneza stories fulani, nikawa naziandika katika mfumo wa vitabu wa maandishi yani. Nikawa nawapa watu wasome wakawa wanafurahishwa nazo.
Mm.
Kwa hiyo nikazisambaza kwa shule karibia nzima, nilipokuwa nasoma shule yo level yo. Nikaja kugundua kwamba kumbe kazi yangu iko vizuri, kwa sababu nilijua kazi yangu nzuri kupitia watu wengine.
Mm.
Na
Mm.
Kitabu ulichoandika kinaitweje na nini hasa tafsiri ya kitabu hiki?
kitabu kinaitwa Left from Crossroad, Left from Crossroad.
Mm.
Ni kitabu ambacho kinaelezea maisha halisi tu ya mtu ama Mtanzania, lakini maisha halisi ya binadamu ambayo ni pale ambapo anakuwa amefikia namna fulani, amefikia kwa crossroad, amefikia njia panda. Alafu ni pale ambapo anaanza kufikiria namna tofauti tofauti za solution, na jinsi anavyoweza kutatua ama akashindwa. Kwa hiyo pale anapokuwa amefikia crossroad, anakuwa ni mtu ambaye tayari ana stress. Ndio maana ya stress ni kushindwa kupata majibu ya maswali mengi pengine unaojiuliza.
Mm.
Hiyo ni stress. Sasa ndio hiyo amekuwa amefika kwa crossroad, anakuwa anashindwa kupata, amefikia pale alipofikia, lakini pia anashindwa jinsi gani anaweza kujikwamua. Kwa hiyo kitabu kile kina mambo mbalimbali, tips za kuweza kujikwamua katika crossroad, lakini pia inaelezea crossroad kupitia story ya mtu fulani, ya visa mbali, ya kisa cha mtu fulani ambaye alikuwa yeye ana, yani alikuwa, yani kisa cha maisha ya mtu fulani ambaye alikuwa amefikia kwenye crossroad na jinsi gani akaweza kujikwamua. Ni sababu ya kwamba nimekuwa influenced na kuandika kitabu kama hicho.
Si kwamba umehisi umekata tamaa, upo njia panda?
Binafsi sijawahi fikiria kitu kama kukata tamaa, kwa sababu mtu anayekata tamaa hayupo.
Mimi sijawahi kuamini kama kuna mtu anaweza kata tamaa, isipokuwa mtu anapofikia hatua ya mwisho kwamba hawezi fanya kitu chochote, huyo ni amekata tamaa.
Watazamaji wangependa kujua ni mbinu gani unayoitumia kuandika kitabu ukiwa una matatizo ya kuona?
Nilitumia maandishi ya Braille, ni maandishi ya Braille nikaandika, lakini baadaye nikaja kutype kwa kompyuta nikaweza, lakini baadaye kuna rafiki yangu moja wa stationery niliweza kumlipa kiasi kadhaa, kisha akanitypia kwa uzuri kabisa na wakasanifisha watu kadhalika, wakaona yes, kuna usahihi fulani katika kitu hiki. Kwa hiyo wakasupport. Kwa hiyo mwanzo kabisa niliandika mwenyewe, lakini baadaye kwa ajili ya kuweza kuweka utaalamu zaidi, taaluma zaidi katika uandishi, nilipeleka stationery kwa watu ambao wana uzoefu wa hayo mambo ya kuandika vitabu.
Ukiachana na uzoefu wa watu wa stationari, ni mwandishi gani mkongwe uliyewahi kumpa kitabu chako kwa ajili ya uhakiki zaidi?
Wakati wa uzinduzi wa kamusi ya Kiswahili 2017, kuna mtu mmoja niliweza kutana naye. Na huyo ni mtaalamu tu katika mambo ya vitabu, sababu yeye pia ameandika vitabu kadhalika. Yeye
Ni nani mtu huyo?
anaitwa Richard Mabala. Naam, ilikuwa ni 2017, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, naam. Sasa alinisaidia katika kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo baadaye nikakamilisha katika upande wa usanifishaji wa hicho kitabu kwa kiko kwa usahihi kabisa. Kunimegea taaluma yako, ujuzi wa taaluma yako tuweze tukiwekaje hiki. Kwa hiyo akaniambia okay, hilo usijali, tutaweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo nikamkabidhi kitabu akaweza kunifanyia kazi hiyo, ikaisha.
Aha.
Na
Ulivyompa idea yako ya kitabu hakuna ugumu wowote ambao aliuonyesha kwako?
hapa ni mtu ambaye muelewa sana, hivyo alichukulia rahisi tu, japo sijui kama kuna ugumu alikuwa akifikiria, lakini katika ku respond alionyesha ni mtu ambaye kaelewa.
Ni kitu gani hasa ambacho alikushauri katika uandishi wa kitabu chako?
Niongeze bidii, lakini pia niongeze ubunifu zaidi. Naam, ni vitu ambavyo vichache kati ya vingi ambavyo tulizungumza, lakini hivi ni vikubwa zaidi. Na kwamba kujiongeza zaidi, pengine hata kutafuta taaluma kwamba namna gani naweza kuandika kitabu, lakini pia kuongeza ubunifu ni namna gani naweza kuandika kitu pekee tofauti na kitu kingine.
Toka 2017 maandalizi ya kitabu. Sasa hivi tupo 2020. Tutarajie kukipata lini kitabu hiki?
Wakati wowote toka sasa, kama mambo yakikaa vizuri, basi kitaweza kutoka, kisha tukakisoma kwa pamoja, tukafurahia.
Na una mpango wa kukiuza pia?
Naam, kwa sababu ndio lengo la kuwepo kwake. Lakini lengo kuu la kuwepo kwa hicho kitabu ni watu kujifunza namna gani wanaweza kutatua migogoro mbalimbali, na ni kitabu chenye kisa kikubwa ambacho pia kina tamthilia yake, lakini pia haijaisha. Ni movie fulani inaitwa Crossroad, haijatoka kwa sababu ni tafsiri ya hicho kitabu. Kwa hiyo vyote havijatoka, lakini havijatoka kwa sababu movie yenyewe haijamalizika wala haijaendelea. Kwa bado inaendelea, na kwa sasa tumestop kwa sababu ya mambo yanaendelea, kwamba pia niko school, lakini pia katika kuiendeleza lazima tuangalie, kwa sababu tumeifanya kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo katika mwendelezo wake tunaangalia pia current society wanahitaji nini zaidi. Ni kitu ambacho pia tunakizingatia.
Bajeti yako sasa ya kufanya vitu vyote hivi, tuanzie kwenye movie. Bajeti hii yote unaipata wapi?
Kwa kiasi kikubwa ni wadau mbalimbali, lakini pia mzazi kwamba aliona kitu ambacho anakifanya aka appreciate, akafanya kwa kiwango ambacho alikiweza, kwa kiwango ambacho aliweza, hivyo tukafanikisha.
Kwa hiyo ni wazazi pamoja na wadau mbalimbali.
Naam,
Na hata kwenye kitabu pia ni hivyo hivyo.
ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo wazazi wamekuwa wanaonyesha sapoti kubwa sana kwako.
Naam, kwa sababu wameona kwamba kitu ambacho ni kizuri wanahitaji pia kukiunga mkono.
Sawa. Je, una mpango gani sasa baada ya kusoma sheria hii na una vitu vingi vya uandishi? Kipi ambacho utakipa kipaumbele baada ya hapo?
Nadhani taaluma yangu pia nitaipa kipaumbele zaidi, sababu ndio career yangu kubwa, lakini vitu vingine labda nitaweza kuonyesha taaluma yangu kupitia vitu hivyo, ili watu tuweze kujifunza vitu vingi mbalimbali. Sababu tukiangalia kama sheria zetu zinasema hakuna mtu asiyejua sheria, lakini wapo wasiojua. Sasa inasema hivyo kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna mtu anatakiwa kuvunja sheria. Sasa kwa nini ninataka kuexpress, kuwasilisha vitu kupitia kazi yangu, kwamba labda nikiigiza filamu itaonyesha kwamba namna gani mtu anaweza kujifunza kitu pasi na kusoma majarida mbalimbali pengine. Namna gani anaweza kujifunza. Watu sana sana sasa hivi wanapenda kutizama na kusikiliza na sio kusoma. Na hili si tatizo, lakini ni changamoto. Kwamba kwa hiyo tunatakiwa tuangalie namna gani tunaweza kuitatua, kwamba ni namna gani tunaweza kuanzisha video, sinema ambazo zinasimama mbadala wa yale maandishi ambayo tunayaweka siku zote.
Kuna watu wenye ulemavu wa viungo vya mwili lakini hawajishughulishi na kitu chochote kile. Je, nini hasa maoni yako kwa watu wa aina hiyo?
Kwanza niseme kitu cha kwanza, unajua mtu akiwa na tatizo na matatizo, huyu hawezi fanya kitu chochote. Kwa hiyo mtu ukiona anafanya kitu chochote, huyo mtu ni kwamba ana changamoto fulani. Lakini tatizo matatizo mara nyingi ni yale ambayo yanaweza kumzuia mtu katika kufanya kitu fulani. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kusema hivyo ni kwamba wadau sio kwamba waache kusaidia, ni kwamba ni muhimu sana kumsaidia mtu, kwa sababu pia huwezi jua kwa nini anakuwa katika ile nafasi aliyopo. Weza hana elimu ya kufanya hicho kitu, kwa hiyo anahitaji kuelimishwa. Lakini pia niseme kwamba mtu ambaye anakuwa, mimi binafsi niseme huwa sijawahi kufikiria kama kuna kitu ambacho kinaweza kukukwamisha kiurahisi katika kufanya jambo lako. Mimi naamini hakuna kitu ambacho kinaweza kunikwamisha kufanya kitu, weza kibaya ama kizuri, isipokuwa kifo peke yake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kunikwamisha, weza mtu ama kitu, hakipo. Hakipo kwa sababu uwezo wa kufanya ninao. Kwa hiyo siwezi nikakwamishwa na kitu kingine chochote, weza kikubwa ama kidogo.
Sawa sawa. Ushauri wako sasa ni upi kwa hawa watu?
Ushauri wangu ni kwamba sidhani kama hawawezi kufanya kitu chochote, isipokuwa ni wao tu namna gani wamejiweka katika ile namna ya kujidumaza. Kwa hiyo mimi binafsi na washauri kwamba waweze ku rise up, waangalie namna gani wanaweza kutumia changamoto zao, changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana katika jamii kuwa kama fursa, na namna gani ambao wanaweza kujikwamua kiuchumi. Nadhani hilo linaweza kuwa ni nzuri katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinawaface ama wanakabiliana nazo.
Wewe sasa maoni yako ni yapi kwa Chuo Kikuu cha Iringa tangu umefika?
Niseme kwamba Chuo Kikuu cha Iringa ni chuo kizuri, lakini katika uzuri wake, na ndio maana watu wengi wanakuja.
Hakika Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake, na penye nia pana njia. Hongera sana Willson kwa kutokubali kukatishwa tamaa na jambo lolote lile hadi kukaribia kuzifikia ndoto zako, kwani ni wengi wenye ndoto na hawana changamoto zozote zile, ila hukata tamaa mapema, hususani kwa jamii zetu za Kiafrika. Mimi ni Heri Titus wa UoI TV. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare mitandao yetu ya kijamii. UoI TV, tulonge kidigitali.